Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 4, mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2024. Moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili tunakunyambulia matangazo haya hapa mpenzi mtazamaji, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu wa leo tumekuandalia taarifa nyingi za majonzi. Utasikia watu wanne wamefariki dunia kutokana na kimbunga kule nchini Marekani. Pia tunaambiwa kwamba zaidi ya watu 40 wameuawa nchini Kenya baada ya bwawa kupasuka. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Pia tunaambiwa watu 22 pia wameuawa katika mashambulizi katika mji wa Rafah kule katika ukanda wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua mengi ambayo nimekuandalia mchana huu hapa leo. Na moja kwa moja tuanzie katika taarifa hii ambapo tunaambiwa shughuli za utafutaji na uokoaji inaendelea baada ya boti ya binafsi iliyokuwa ikisafirisha idadi ya watu akwambia isiyojulikana nchini Kenya kupinduka katikati ya eneo la Madongo ya Garissa siku ya Jumapili jana jioni. Boti hiyo ilikuwa ikisafirisha watu kwa malipo katika sehemu iliyofurika maji na barabara ya Madogo Garissa wakati wa mkasa ulipotokea. Video imeonekana na wananchi kibao kutokana na tukio hilo, limeonyesha watu kadhaa wakiwa juu ya boti hiyo iliyopinduka huku wengine wakiogelea kwenye maji yaliyochafuka. Katika video nyingine, mashua hiyo mbaya ilinaswa ikiwasafirisha watu kuvuka mto Tana uliokuwa umefurika na ilionekana ikisombwa na maji kabla ya kuzama. Mashua hiyo ilikuwa imejaa kupita kiasi huku ya pili ikitafuta njia ya kuvuka mto huo uliochafuka. Wakazi walikuwa wakingoja kando ya barabara ili kupeperushwa, walitazama bila msaada wakati mashua hiyo ilipokuwa imepinduka. Baadhi ya abiria waliokuwa katika boti hiyo walijaribu kuogelea katika mafuriko hayo huku maji yakiwashinda kwa nguvu. Ripoti zilizoifikia Citizen Digital imeonyesha hadi sasa watu 23 hawajulikani walipo kwenye mkasa huo huku shughuli za uokoaji zikiwa zinaendelea. Mto wa Tana River umevuja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika tofauti ya nchi hiyo. Barabara kuu ya Garissa Nairobi ilikatika kwa mfululizo huko katika nchi hiyo na kusababisha uvushaji wa kupitia boti kushamiri. Wakati hayo yakiwa yanaendelea hapa hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa tena zaidi ya watu 40 wameuawa nchini humo baada ya bwawa kupasuka. Makumi ya watu wameuawa baada ya bwawa kuvunja kingo zake katika eneo la Maili Hali nchini Kenya, kaskazini mwa mji mkuu Nairobi. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limethibitisha taarifa hiyo. Gavana katika eneo hilo Susan Kihika pia amethibitisha vifo hivyo kwa shirika la habari la AFP na kuongeza kuwa idadi hiyo inaweza kuongezeka zaidi. Maji yalitiririka na kusomba nyumba pamoja na magari kadhaa katika kijiji cha Makuli kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika maeneo hayo. Vikosi vya uokoaji vinachimba matope kutafuta manusura, vyombo vya habari katika eneo hilo vimesema na kuonya kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka kwa kasi kubwa. Mvua hiyo inapasua barabara kuu kutoka Nairobi kuelekea Maili Haimu baada ya mawe makubwa pamoja na matope na magogo kuziba katika eneo hilo. Mapema siku ya leo Jumatatu, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema linapeleka watu kadhaa katika kituo cha afya huko Maili Hill kutokana na mafuriko hayo. Vifo vya hivi punde vinafanya idadi ya watu kutokana na mvua kubwa na mafuriko nchini Kenya tangu mwezi uliopita kuongezeka hadi zaidi ya 100 sasa. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea kule nchini Kenya, moja kwa moja tena tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa pia watu wanne wamefariki dunia kutokana na kimbunga kule nchini Marekani. Wanasema vimbunga vimesababisha vifo vya watu wanne katika jimbo la Oklahoma nchini Marekani na kuacha maelfu ya wengine bila huduma ya umeme huku watu 100 wakujeruhiwa kote katika jimbo hilo. Vimbunga hivyo vimesababisha uharibifu mkubwa katika mji wa Sulphur uliopo na idadi ya takribani watu 5,000 ambapo vimbunga hivyo vimesababisha kuporomoka kwa majengo, kupindua magari na kubomoa paa za nyumba. Wakati wa ziara katika mji huo, gavana wa jimbo hilo la Oklahoma Kevin Steele amesema kwa jinsi inavyoonekana kila biashara mjini humo imeharibika zaidi. Maafisa wa ikulu wa White House wamesema kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden Alizungumza na gavana huyo siku ya jana na kutoa msaada kamili katika serikali hiyo ya shirikisho. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na matangazo haya hapa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende tukaangalie taarifa ambayo inaendelea kule Gaza, ambapo tunaambia watu 22 wameuawa katika mashambulizi katika mji wa Rafah, ukanda wa Gaza huko. Mashambulizi anga ya Israeli katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 22 ikiwa ni pamoja na wanawake 6 pamoja na watoto 5. Kulingana na maafisa wa afya wa Palestina, mmoja wa watoto waliuawa katika shambulizi hilo. Anakuambia usiku wa kuamkia leo hii alikuwa na siku 5 tu. Msemaji mkuu wa Marekani John Kirby amesema juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamas kwa wiki 6 bado yanaendelea. Hayo yanajiri huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akianza ziara yake ya 7 katika Mashariki ya Kati tangu vita vya Israeli pamoja na Hamas kuanza zaidi ya miezi 6 iliyopita. Hayo yakiwa yanaendelea kule, mpenzi mtazamaji, twende kule Sudani ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeutuhumu Umoja wa Falme za Kiarabu kuwasaidia RSF. Sudani imeomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kile inachokiita ni uchokozi kutoka kwa Umoja wa Falme za Kiarabu kwa madai ya kuisaidia kundi la wanamgambo wanaopambana na jeshi la serikali. Kwa mujibu wa chanzo cha kidiplomasia, mwakilishi wa kudumu wa Sudani katika Umoja wa Mataifa amewasilisha ombi la kikao cha dharura cha Baraza la Usalama kujadili uchokozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu dhidi ya watu wa Sudani na utoaji wa silaha na vifaa kwa wanamgambo wa RSF. Shirika rasmi la habari la nchi hiyo SUNA limethibitisha kuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Sudani Ali Hadi Idrisi amewasilisha ombi hilo. Katika barua iliyotolewa kwa Baraza la Usalama wiki iliyopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Umoja wa Falme za Kiarabu ulikataa shutuma za Sudani kwamba kusema madai hayo yalikuwa ni uongo na hayana msingi wala ushahidi wowote wa kuaminika na kuyathibitisha. Kwa miezi kadhaa sasa, jeshi la Sudani limeshutumu Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuunga mkono kikosi cha wapiganaji cha RSF, madai ambayo Falme za Kiarabu imekuwa ikiyakanusha. Na sasa twende tukaangalie yanayoendelea kule Afrika Mashariki, ambapo tunaambiwa viongozi wa Afrika Mashariki wanakutana katika jiji la Nairobi kwa ajili ya mkutano wa Benki ya Dunia. Wanasema viongozi kadhaa wa Afrika wanakusanyika katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa ya Benki ya Dunia. Wanasema mkutano huo wa kilele wa siku 2 unalenga kushughulikia changamoto za maendeleo katika bara hili na kufanya kazi kuelekea kujenga uchumi wenye mafanikio jumuishi na endelevu. IDA ni sehemu ya Benki ya Dunia inayosaidia nchi 75 maskini zaidi duniani, 39 zikiwa barani Afrika. Miongoni mwa marais wanaohudhuria mkutano huo ni pamoja na Andry Rajoelina wa Madagascar, Julius Maada wa Sierra Leone, Lazaro Chakwera wa Malawi, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia. Wengine ni pamoja na Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Mohamed Audi wa Gazon pamoja na Mauritania na Azali Massoudi wa Komoro. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko pale Kenya, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeahirisha kufungua shule kutokana na mvua kubwa ambazo zinanyesha. Serikali imeahirisha kufunguliwa kwa shule hii leo hadi siku ya Jumatatu Mei 6, 2024. Katika taarifa yake, waziri wa elimu Machogu amesema wamepokea data kwamba baadhi ya shule zimeathiriwa vibaya na mafuriko yanayoendelea nchini humo. Amesema kuwapelekea wanafunzi na wafanyakazi katika shule zilizoathiriwa inaonyesha maisha yao ni hatari. Anakwambia hatua hiyo iliyosababisha kuahirishwa kufunguliwa tena. Athari mbaya pamoja na mvua katika baadhi ya shule ni kubwa sana hivi kwamba halitakuwa jambo la busara kuhatarisha maisha ya wanafunzi pamoja na walimu wao kabla ya hatua za kuzuia maji kuchukuliwa ili kuhakikisha usalama wa kutosha na jamii zote za shule zinadhibitiwa. Kutokana na tathmini hiyo, Wizara ya Elimu imeazimia kuahirisha kufunguliwa kwa shule zote za msingi na sekondari kwa wiki moja hadi siku ya Jumatatu Mei 6, 2024.
Wanasema shule zilipangwa kufunguliwa tena Aprili 29, yani leo. Waziri alisema wizara yake itashirikiana na mashirika ya wadau anaombea husika kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mvua. Ameongeza kuwa pia atatoa taarifa za mara kwa mara kuhusu hatua zote zilizopigwa kuhusu sekta ya elimu. Siku ya jana Jumapili, Jumuiya ya Kitaifa ya Wazazi ilipendekeza mabadiliko ya tarehe za kufunguliwa kwa shule katika maeneo yaliyoathiriwa. Haya yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ya anga ikionya kuhusu mvua kubwa zaidi katika siku zijazo, huku zaidi ya watu 90 wanaripotiwa kufariki na wengine wengi kujeruhiwa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukamalize taarifa hizi hapa kwa kutazama mambo ya michezo na burudani, na tunaangalia nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba Tanzania klabu ya Pamba imerejea ligi kuu baada ya miaka 23. Mabingwa zamani wa soka wa Tanzania Pamba ya Mwanza wamefanikiwa kurejea katika ligi kuu ya nchi hiyo baada ya miaka 23 ya kucheza madaraja ya chini. Mara ya mwisho kucheza ligi kuu ilikuwa ni mwaka 2001 iliposhuka daraja. Wanasema kupanda daraja kwa Pamba kumerejesha kicheko kwa mashabiki wa kandanda wa Mwanza, jiji la pili kwa ukubwa nchini Tanzania baada ya Dar es Salaam. Mafanikio hayo yamekuja baada ya kujipatia ushindi wa magoli 3-1 ugenini dhidi ya Mbuni FC ya Arusha katika siku ya mwisho ya ligi ya Championship iliyofikia tamati siku ya Jumapili Aprili 28. Hali hiyo imebua shangwe na nderemo huko Mwanza na kanda ya Ziwa. Anasema Pamba imeshika nafasi ya pili, hivyo kufuzu moja kwa moja kwa kukusanya alama 67 pamoja na Goldi ya Mbeya iliyopanda ligi kuu mara moja tu kabla ya pia kuibuka mabingwa ya Championship kwa kuvuna alama 70. Kabla ya kushuka daraja mwaka wa 2001, Pamba ilinyakua ubingwa wa uliokuwa ni ligi kuu ya Muungano mwaka 1990. Ilikuwa ni tishio katika soka la Tanzania ikishindana na umahiri na kuzitetemesha timu kongwe kama vile Yanga pamoja na Simba, Coastal Union, Majimaji pamoja na Tanzania Bara, pia Small Simba, Kikwajuni, Malindi na Mlandege ya Zanzibar. Katika mashindano ya vilabu vya Afrika, Pamba iliyoanzishwa mwaka 1968 iliwahi kupata matokeo ya kukumbukwa miongoni mwa wapenzi wa soka, iliyoinyuka timu ya Axel kutoka katika mji wa kibiashara wa Axel kusini mwa Shelisheli jumla ya magoli 17-1 mwaka 1990. Katika raundi ya awali ya lililokuwa kombe la washirika la Afrika, Pamba ilishinda 5-0 ugenini katika mchezo wa kwanza wa 12-1 nyumbani Mwanza, huku mshambuliaji wake Fumo Selisiani akipachika magoli 8 katika mchezo huo wa marudio. Sasa miaka 23 imetosha kurejea katika ligi kuu. Je, Pamba itavimudu vishindo vya ligi kuu ya sasa ambayo ina mabadiliko makubwa kuliko ile ya miaka 90 na kurejesha ushindi wa enzi zile? Hilo ni jambo la kungojea tu. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua huko na ndiko kunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, nikutakia mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli hii hapa kwa habari zaidi.